Kupitia taarifa ambazo tumezipata kutoka nchini Niger, ambapo mwandishi Jean Paul Hemekpan ameripoti ni kwamba Victorien Adebayor hana furaha kabisa katika klabu yake mpya ya RS Berkane. Mshambuliaji huyo mwenye uwezo mkubwa aliwasili nchini Morocco mwanzoni mwa mwezi Agosti mwaka huu na ilikuwa ni pendekezo la kocha Florent Ibenge. Sasa basi, leo 255 Football tutakupa sababu ambazo zinaweza kumfanya Adebayor atue katika klabu ya Simba. Kwanza kabisa ni kukosa muda wa kutosha wa kucheza. Mwandishi Jean Paul wa Niger ameandika kwamba Adebayor hafurahishwi kabisa na mwenendo wa timu na mambo yanayoendelea, kwani tangu amekuja kocha mpya ambaye ni Abdelhak Benchikha amekuwa sio muumini kabisa wa kumtumia nyota huyo, na mara kwa mara amekuwa muumini wa kutumia mfumo wa 4-3-3 ambapo eneo la juu la ushambuliaji amekuwa akimtumia zaidi Jibril Ouattara upande wa kulia, Yusuf El Fahli upande wa kushoto, pamoja na Shadrack Muzungu akisimama kama mshambuliaji wa kati. Hivyo kupelekea Adebayor kukosa kabisa namba katika kikosi hicho cha miamba hiyo. Na hivyo Adebayor ameonyesha mara kadhaa kutoridhishwa na hilo na kutaka apate muda wa kucheza ili aweze kutunza kipaji chake na kuwa msaada hata katika timu yake ya taifa ambayo inamtegemea. Hivyo kukosa muda wa kucheza inaweza kuwa tatizo kubwa sana kwake, na hivyo Adebayor anaamini kuwa jambo sahihi ni kuja Simba ili aweze kupata nafasi ya kucheza na kutunza kipaji chake, hata kama anaweza asipate maslahi makubwa kama anayoyapata akiwa na RS Berkane. Jambo la pili ni mashindano ya kimataifa. VictorienAdebayor lengo lake kubwa wakati akijiunga na RS Berkane basi ni pamoja na kutaka kufika malengo ya kucheza ngazi ya juu ya michuano ya kimataifa na kushinda mataji ili kuweza kuonyesha ubora wake na ikiwezekana apate nafasi ya kurudi barani Ulaya. Lakini kwa hali ilivyo inaonekana malengo haya yanaweza kushindwa kutimia, kwani licha ya kwamba hapati muda mwingi wa kucheza, ila pia klabu yake hiyo haina mwendelezo mzuri kwenye ligi ikiwa inashika nafasi ya 13 kwenye mashindano baada ya michezo 8, wakishinda mchezo mmoja pekee, sare 4 na kupoteza michezo mitatu, na hivyo kujikusanyia alama 7, huku kukiwa na kila dalili za kushindwa kumaliza katika nafasi tatu za juu. Na kama watashindwa kumaliza nafasi tatu za juu, maana yake watakuwa wamekosa kigezo cha kucheza michuano hiyo mikubwa Afrika, na hivyo ndoto za Adebayor zitakuwa ngumu kutimia. Hivyo hilo linampa Adebayor wazo la kuomba kujiunga na Simba, kwani Simba wana uhakika wa kushiriki mashindano ya kimataifa kila msimu na wamejitengenezea ufalme katika mashindano ya kimataifa na kucheza hatua ya makundi sio kazi ngumu tena, jambo ambalo Adebayor linamvutia na kujikuta akitamani kujiunga nao. La tatu ni mabadiliko ya benchi la ufundi. Miongoni mwa vitu vinavyomnyima furaha Adebayor basi ni pamoja na kuondoka kwa kocha Florent Ibenge ambaye ndiye aliyehusika kumleta nyota huyo, yani lilikuwa pendekezo lake. Hivyo hiyo inaweza kuwa sababu kubwa kwa Adebayor kuomba kuvunja mkataba na kutaka kutua katika klabu ya Simba, kwani mabadiliko hayo yamemnyima Adebayor nafasi ya kuwa tegemezi kwenye timu licha ya uwezo wake mkubwa wa kucheza soka. Na hivyo Adebayor mara kadhaa amekuwa akiingia kwenye mizozano na benchi jipya la ufundi ambalo lipo chini ya Abdelhak Benchikha ambaye ndiye kocha mkuu, na akishinikiza apate muda wa kucheza au la basi wamruhusu aondoke. Hivyo kama ikitokea Benchikha ameshindwa kumhakikishia VictorienAdebayor muda wa kucheza, basi anaweza akavunja mkataba wake na miamba hiyo ambayo wameonekana kushindwa kumtumia nyota huyo mwenye kipaji kikubwa cha soka. Jambo la nne litakalomfanya Adebayor kujiunga na Simba ni mashabiki wa Simba. Miongoni mwa vitu ambavyo wanasoka wote duniani hufurahishwa navyo basi ni pamoja na mapenzi ya mashabiki. Kama mashabiki watakuwa upande wako na kukuonyesha upendo mkubwa, basi unaweza kujikuta ukitamani uwatumikie milele. Hivyo hivyo kwa VictorienAdebayor ambaye hadi sasa bado ana kumbukumbu ya upendo ambao alionyeshwa na mashabiki wa Simba wakati alipokuja kwenye mchezo wa marudiano katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho wakati akiitumikia US Gendarmerie ya nchini kwao Niger, ambapo mamia ya mashabiki wa Simba walisimama nje na kuanza kumwimbia Adebayor ajiunge na Simba, jambo ambalo lilimvutia na kuwa la kipekee katika maisha yake ya soka. Pia kupitia interview aliyofanya na Azam TV, Adebayor alikiri kuwa anatamani kujiunga na Simba kutokana na kwamba Simba inafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, lakini pia amevutiwa na jinsi mashabiki wake wanavyoiunga mkono timu hiyo na kuipambania, na hivyo angetamani kuwa miongoni mwa wachezaji wa Simba ambao watacheza nyuma ya maelfu ya mashabiki hao. Hivyo kazi kwao Simba kuhakikisha wanamnyaka nyota huyo.
Na sababu ya mwisho itakayomfanya Adebayor kutamani kujiunga na Simba basi ni kufanya vyema kwa mashindano ya kimataifa na ligi ya ndani. Akiwa nchini Morocco na klabu ya RS Berkane, uwezekano wa kutoa mataji hasa ya ndani kama Botola Pro pamoja na Moroccan Cup ni mdogo kutokana na upinzani uliopo baina ya miamba miwili ya jiji la Casablanca ambao ni Wydad na Raja. Timu hizi mbili ndizo zimeshikilia soka la Morocco kwa muda na hivyo kumnyima Berkane nafasi ya kutoa mataji na hata uwezekano wa kucheza klabu bingwa Afrika ni mdogo. Lakini kwa upande wa Simba ni tofauti, kwani katika miaka mitano ya hivi karibuni Simba imechukua ubingwa wa ligi mara 4, ikicheza robo fainali ya klabu bingwa na robo fainali ya kombe la shirikisho na kuendelea kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa baada ya kuingia hatua ya makundi wakiruhusu bao moja pekee katika michezo minne ya mtoano. Hivyo mwendelezo huu unawavutia nyota wengi barani Afrika na kutamani nao pia wajiunge na Simba. Hivyo hivyo kwa VictorienAdebayor ambaye anaiona Simba kama miongoni mwa timu kubwa barani Afrika. Je, uwezekano wa VictorienAdebayor kujiunga na Simba upo? Bila shaka uwezekano upo kwa sababu Adebayor mwenyewe hana furaha, lakini pia sio mchezaji tegemeo kwenye kikosi cha RS Berkane, na hivyo uwezekano wa kuingia makubaliano kati ya Simba na RS Berkane upo ikiwa Simba wataamua kuwa serious na dili hilo. Kuna uhamisho wa mkopo kama itashindikana kumnunua moja kwa moja, jambo ambalo linawezekana kutokana na ukaribu wa viongozi wa Simba na RS Berkane. Ikumbuke pia Berkane wameshawahi kufanya biashara na Simba ambapo Chama alijiunga na miamba hiyo akitokea Simba, tena akiwa kwenye kiwango bora sana. Kama Simba itampata Adebayor, anaweza kuleta mabadiliko makubwa kwenye kikosi cha Simba, Simba ambayo inaonekana kutokuwa na ufanisi wa kutumia nafasi. Hivyo itakuwa dili nzuri kwa Simba. Unaweza kunipa maoni yako. Je, Simba inamhitaji Adebayor kwa asilimia ngapi? Mbali na hivyo, kama bado hujasubscribe, ningeomba ufanye hivyo kisha bofya alama ya kengele iliyo mbele yake. Asante. Asante.